Sawa.
Na urefu gani kisima?
Kisima hiki kina urefu wa mita 120.
Umeweka submersible pump.
Tumefunga submersible pump.
Na horsepower ngapi?
Horsepower 7.5.
7.5.
Ndio.
Nakuja hadi kwenye tanki pana umbali kiasi gani? Tuone horsepower.
Kutoka hapa kwenye kisima, tenki letu la maji liko hapa Ilasilo.
Aha.
Pana umbali wa kilomita 7.7.
Umbali kiasi gani?
Kutoka hapa mpaka hapa 7.5.
Na mmeweka ya horsepower ngapi? 7.5.
Ndio. Ukitokea hapa tumeweka junction hapa, inatoka kulisha hapa inaenda kulisha, kuna kijiji kinaitwa Kanga. Kwa hiyo tukiwa tunafanya pumping hapa, kuna sehemu ambayo tuna control, kwa maana tunataka tujue kwamba tunataka kulisha maji Kanga au hapa Ilasilo. Kwa hiyo ndio inaonekana hivi.
Hapo hapo kuna tanki.
Tenki liko hapa kijiji cha Kanga, lina ujazo wa lita 90,000, na hapa Ilasilo tuna tenki la lita 100,000.
Kutoka kwenye tanki kwenda kwenye distribution na kwenda kwa mserereko.
Ndio.
Tanki ume raise tower ya futi ngapi?
Merezi tawa ya mita 9.
Mita 9.
Ndio.
Kwa ile hapa Ilasilo.
Hili hapa Ilasilo.
La Kanga
Ila Kanga lina mita 6.
6 kwa 9.
Ndio. Tumeangalia gravity.
Yanaenda kwa gravity. Unit moja maji kiasi gani? Shilingi ngapi?
Lita moja ya maji tunauza shilingi 2000. Ambayo ni sawa na 5,000.
Kwa sababu ya pump.
Ndio.
Tumia solar.
Tunatumia umeme.
Umeme
Ndio.
lazima tufikirie pia na alternative source of power ili kuweka sustainability ya huduma. Na hapa kitakusaidia kuweka solar panel. Or else the alternative ni kwamba tanki muda wote iwe na maji.
Sawa.
Hata tukiwa na power cut off watu wanaendelea kupata huduma ya maji.
Ni kijiji cha kata ya Kanga ndani ya wilaya ya Songwe. Wananchi hawa, mimi nimeingia ubunge mwaka 2010. Wananchi hawa walikuwa na shida sana ya maji. Lakini nataka kushukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kutupatia milioni 400 karibu na 80. Tumetengeneza tenki watu wa RUWASA na leo tumeweka DP hapa kwa ajili ya wananchi hawa wa kijiji cha Ilasilo. Ilasilo oye! Jamani, mmefurahi mjafurahi? Wangapi wanasema Mama Samia asante sana? Wangapi wanasema Mama asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais kutuletea maji sio na Ilasilo. Kama ambavyo umesema huko nyuma kutukagulia au kutufungulia kuzindulia mradi wa maji. Mimi hapa miaka mingi mitatu iliyopita nilikuja hapa kuweka jiwe la msingi, lakini wewe leo unakuja kutuzindulia sasa mradi wa maji ili wananchi waendelee kutumia maji. Wananchi wa Ilasilo, mimi ninachoweza kusema ni kuutunza mradi huu wa maji, ni kutunza mradi wa maji ili maji yaendelee kutoka, tuendelee kunufaika na fedha za Mama Samia Suluhu Hassan. Ilasilo oye! Na mimi nawaahidi baada ya kumaliza bunge nitakuja kutembelea tuendelee kuenjoy matunda ya Tanzania. Asanteni sana kunisikiliza.
Kiongozi wetu wa mbio za Mwenge Kitaifa, kaka yangu Godfrey Mzava, hapa tupo Galula, kijiji cha Ilasilo, kwenye mradi ambao umetekelezwa kwa zaidi ya shilingi milioni 488 fedha za Kitanzania, fedha ambazo tumeletewa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiongozi wetu Dr. Samia ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 11, fedha ambazo zimetekeleza na zinaendelea kutekeleza miradi ya maji katika vijiji 43 vya wilaya ya Songwe na kata 18 na vitongoji 205. Naomba nitumie fursa hii mbele yako kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya kwa wananchi wa wilaya ya Songwe hususan kwenye sekta ya maji. Lakini wapongeze ndugu zangu wa RUWASA, meneja wa RUWASA mkoa pamoja na wilaya, mnafanya kazi nzuri sana katika wilaya yangu ya Songwe na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Baada ya maneno hayo mafupi, sasa nikukaribishe uzungumze na wana Ilasilo, uzungumze na wana Songwe. Mwenge wa Uhuru hoye!
Pake. Jiwe linasomeka kama ifuatavyo: mradi wa maji Galula Ilasilo Kanga umezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Godfrey Eliakim Mzava tarehe 31 mwezi wa 8 2020. Mama ndio kichwani anafungua bomba pale, maji yanatoka kwa wingi. Mwenge wa Uhuru hoye! Makofi kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru.
Mama Samia oye!
Kwa tuendelee kutunza miundombinu hii ili iweze kutuhudumia kwa muda mrefu, lakini pia kwa ubora na viwango ambavyo vimestahili. Msisitizo bado unaendelea kutolewa utunzaji wa vyanzo vya maji ili huduma hii iweze kuwa endelevu kwa muda mrefu. Lazima kuwe na uhakika wa upatikanaji wa maji kwenye vyanzo vyote vya maji vilivyopo ndani ya wilaya yetu ya Songwe na mkoa wetu wa Songwe kwa ujumla wake, lakini pia taifa letu kwa ujumla, ili serikali ilete fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo ya maji. Lakini pia jumuiya ya watumia maji CBUSO, tuendelee kugawa na kusimamia rasilimali hii adhimu sana ya maji kwa usawa, kwa uwazi, lakini bila upendeleo kwa mtu yoyote ile, ili kila mmoja aweze kupata na kufaidika na uwekezaji mkubwa sana ambao Mheshimiwa Rais amefanya ndani ya wilaya yetu hii ya Songwe kwa kuleta mradi huu wa maji hapa Ilasilo shilingi milioni 488. Tunawatakia kila la heri.